Na Haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu katika makala ya Haba na Haba. Haba na Haba ni makala ya utawala bora nchini Tanzania inayokupa fursa msikilizaji kujadili na kiongozi wako masuala mbalimbali yanayohusu jamii zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Faraja Samo, leo hii niko mwenyewe hapa studio. Mary Goret Richard amepata dharura kidogo.
Mimi naangalia kwanza chama changu, sitaki hata kusikiliza sera za watu wengine.
Oktoba 28 mwaka huu, Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani kwa mujibu wa katiba. Sasa ni sifa zipi unazingatia katika kuchagua kiongozi katika uchaguzi huu?
Moja ni mafunzo yake, cha pili ni uzoefu wake.
Elimu kwa jamii juu ya sifa za kiongozi anayestahili kuchaguliwa ni dhahiri inahitajika. Serikali inafanya nini katika hili?
Moja, kuna mafunzo tunafanya kwa watumishi wa serikali. Kwa uzoefu wangu wachaguzi, nikilinganisha na chaguzi mbalimbali za huko nyuma, uchaguzi wa mwaka huu kwa Watanzania wengi sana, wengi wameelimika na wengi wameelewa.
Ni Captain George Mkuchika, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora nchini Tanzania. Utapata fursa ya kusikiliza mahojiano naye kwa urefu hapo baadaye. Juma hili tunakuuliza msikilizaji, kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba, kiongozi bora ni upi? Kumbuka hata wewe unaweza kuwa sehemu ya makala hii kwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno kwenda namba 0684111222. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa Facebook kupitia anwani ya BBC Haba na Haba. Instagram na Twitter tunatumia anwani ya @BBC_HabaNaHaba. Lakini pia tembelea ukurasa wetu wa YouTube, tunapatikana kwa anwani ya BBC Haba na Haba. Huko utaweza kusikiliza vipindi vya siku za nyuma vile vile.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Wakati taifa la Tanzania likiwa katika kampeni za uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu, kila mwenye sifa za kupiga kura ana vigezo vyake kwa mtu anayetarajia kumchagua. Lakini ni vigezo gani au sifa gani hasa hizo unazozingatia wakati wa kuchagua kiongozi unayemtaka?
Kwa jina naitwa Rahma Hussein, natokea Kiembe Samaki. Kama kiongozi akiingia madarakani, tunaomba awe anawazungumzia mambo mingi ya siasa, halafu awe anatekeleza majukumu yake skuli, awe anaenda kutembelea nchi yake, anaijali, anahamasisha amani na upendo katika jamii yake.
Naitwa Margaret Pantaleo Mwampepo, naishi wilaya ya Mvomero, kijiji cha Midakawa, kata ya Dakawa. Kwanza kabisa mgombea asiwe na wa kutoa rushwa. Yaani mgombea akiwa wa kutoa rushwa, ujue kabisa wewe anakununua na anatoa rushwa kwa sababu ipi, akapate nini kule.
Hayo ni baadhi ya maoni yako msikilizaji juu ya sifa unazozingatia kumpata kiongozi bora kwako. Lakini aidha katika jamii yako ama katika pilikapilika zako msikilizaji za kila siku, umewahi kukutana na mtu ambaye yeye haangalii sifa zozote katika kuchagua kiongozi, kwamba yeye anachagua kwa misingi ya chama ama kwa misingi ya mtu huyu ametoka mahali fulani? Sasa sikiliza hii simulizi kutoka mkoani Mbeya kwa mwandishi wetu Gabriel Mbwile ikionyesha mfano huo.
Joto la uchaguzi limeendelea kupamba moto huku wagombea wakiendelea kunadi sera zao katika maeneo mbalimbali nchini. Wagombea nao hutumia mikutano ya hadhara kwa ajili ya kunadi sera zao ili waweze kuchaguliwa. Lakini wapo baadhi ya wananchi, mikutano ya hadhara wao si kigezo cha kumchagua kiongozi sahihi, bali imani dhidi ya chama anachokiamini ndio msingi mkubwa kwake. Nimekutana na Mama Vero, mmoja kati ya wakazi wa jiji la Mbeya. Kutoka kwake nahitaji kufahamu huwa anazingatia nini anapofanya uchaguzi wa kiongozi aliye sahihi. Umeshashiriki chaguzi mara ngapi?
Nimeshiriki tangu enzi za Mwalimu Nyerere.
Kupitia chama chako A ambacho wewe unakiamini, ni sifa gani ambazo unazitumia katika kutoa maamuzi ya kupiga kura?
Mimi naangalia kwanza chama changu. Hii inatokana na historia ya chama chenyewe.
Yawezekana akatokea mgombea mwingine katika majukwaa ya kampeni akaja akakushawishi upige kura katika chama chake na ukaachana na hicho chama ambacho wewe umekiamini tangu awali.
Hapana, kwa sababu sitaki hata kusikiliza sera za watu wengine.
Kwa nini hapana? Kwa nini hutaki kusikiliza?
Hayo itanifanya mimi nibabaike. Nikisikia huku naona kumbe mambo yako huku, napoteza mwelekeo.
Lakini hii huoni kama inakufanya wewe ukose baadhi ya vitu vyako vya msingi?
Hapana, kwa sababu mimi nitakachopigia kura naamini hata walio wengi wape, ina maana hata wengi watapitisha hicho hicho.
Maelezo ya Mama Vero yananifanya kufika katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya mjini, ambapo lengo kuu ni kufahamu wanatoa vipi elimu Ili kuwawezesha watu wenye msimamo kama Mavero waweze kutambua umuhimu wa mpiga kura.
Amede Elias Andrea Ng'wanidako ndiye msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbeya mjini. Kwa sababu jambo hili lipo kwa mujibu wa katiba na ni haki ya kikatiba kimsingi, ni nyenzo ya kielelezo muhimu katika kuwezesha kila mwananchi kuelewa kuhusu mchakato wa uchaguzi, nafasi yake katika kupiga kura. Elimu hii huwajengea ufahamu au uelewa wananchi kuhusu haki na wajibu wao kushiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi wakiwa na taarifa kamili na zilizo sahihi juu ya michakato yote ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana Gabriel Mbwile kutoka Mbeya. Tumesikia mfano mmoja, lakini sio hivyo tu, wako wengine wanachagua kwa kushinikizwa na watu ambao wako karibu nao. Sasa mfano huu tunaupata huko mkoani Kilimanjaro kutoka kwa mwandishi wetu Grace Davis. Yeye amekutana na mama ambaye yeye mara zote huchagua kiongozi kutokana na shinikizo la mume wake. Sikiliza hii hapa.
Ni Msaranga nyumbani kwa Mzee Minja. Mama Rozi ni jina la mama wa nyumba hii.
Ni njoo. Baba mfanyeje?
Ana miaka 58, ana watoto watano, wajukuu 6. Amepiga kura mara zote za uchaguzi kuanzia alipotimiza umri wa kupiga kura, yaani miaka 18. Cha kushangaza ni kwamba mara zote anapopiga kura kuchagua viongozi hana maamuzi, bali hufuata matakwa ya mumewe, yaani anampigia kura mgombea yule ambaye mumewe anampenda.
Mimi nafuata matakwa ya mume wangu kwa sababu haniruhusu mimi nikachagua mgombea ambaye ninayempenda. Yeye ndio anayeenda huko kwenye ukura, anayesikiliza viongozi wanatoa sera gani, mimi niko nyumbani. Anasema kiongozi anayetoa sera nzuri ndio nayemtaka umchague. Sasa namwambia sawa, mimi nitamchagua huyo huyo unayemtaka wewe ili tusigombane.
Na umewahi kupiga kura kumchagua mgombea ambaye unamtaka wewe?
Nimewahi kupiga kura nikamchagua ambaye namtaka mimi, kukaleta ugomvi ndani ya nyumba. Akasema kwa nini umchague huyo na mimi simtaki? Nikamwambia sawa, sasa ukija kuchaguliwa wengine mimi nitafuata wa kwako. Ndio maana nikaanza kufuata wa kwake mpaka dakika hii nafuata wa kwake anayemchagua.
Mzee Joseph Minja ni baba wa miaka 64. Yeye amepiga kura mara zote kuanzia alipotimiza umri wa kupiga kura, yaani miaka 18. Anasema sababu za yeye kumtaka mkewe ampigie kura mgombea anayemtaka ni kutokana na wanawake kutokuwa na uchaguzi sahihi kutokana na majukumu yao, wanakosa muda wa kuwasikiliza wagombea. Hivyo yeye anatumia fursa hiyo kuwasikiliza na kumtaarifu mkewe mgombea ambaye anaona sera zake ni nzuri.
Mimi muda mwingi sana natumia kwa ajili ya kwenda kusikiliza viongozi huko na kujua kwamba nini kinaendelea kizuri na kuweza kumchagua kiongozi ninayemjua mimi ambaye anafaa. Lakini mwanamke wangu kwa kweli mimi sipendi aende ili afanye kazi za nyumbani na kuangalia watoto nyumbani. Mimi nitachagua kiongozi ambaye pia atampenda. Yeye anatakiwa tu abaki nyumbani, apike, angalie watu wajukuu basi.
Huoni kama vile unamnyima haki yake ya msingi ya kumchagua kiongozi anayemtaka yeye?
Siwezi kumnyima haki yake ya msingi kwa sababu kiongozi atakayechaguliwa ni wetu wote.
Lea Minja ni mtoto wa Mzee Minja. Anasema alikumbana na kadhia kama ya mama yake ya baba kumtaka mpigie kura mgombea anayemtaka, lakini alikataa kukubaliana naye na sasa anachagua kiongozi anayemtaka.
Mwanzoni baba alitaka tuchague kiongozi anayemtaka yeye, lakini mimi nilikataa, akaja akakubaliana na mimi. Kwa sasa hivi na uhuru wa kuchagua kiongozi ninayemtaka mimi, na kwa huu mwaka 2020 nimesikiliza sera, mwezi wa 10 nitachagua kiongozi ninayemtaka mimi.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na hii ni makala ya Haba na Haba. Leo hii tukikuuliza kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba, kiongozi bora ni yupi kwako?
na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza.
Simulizi tulizotoka kusikia kutoka Mbeya, lakini pia kutoka mkoani Kilimanjaro ni mfano wa watu ambao wamepiga kura mara kadhaa na wamekuwa wakifanya hivyo mara, mara zote.
Lakini wapo watu ambao wanapiga kura kwa mara ya kwanza. Sasa swali kwako msikilizaji unayepiga kura kwa mara ya kwanza, unazingatia nini? Hebu msikie mmoja wa hao kutoka huko visiwani Zanzibar, yeye anaangalia nini?
Kwa jina naitwa Ilham Suleiman Hassan. Mimi mara hii ni mara yangu ya kwanza kuenda kupiga kura na najisikia faraja sana kwa sababu nitakuwa nachagua kiongozi ambaye atachaguliwa, atakayeshinda katika uchaguzi huo. Itakuwa na mimi nimejisikia vizuri kwa sababu itakuwa nimeenda kutekeleza au kupata ile haki yangu ya kupiga kura. Pia kiongozi bora ni yule ambaye anatoa ahadi ambazo zinatekelezeka. Kama mfano kiongozi akiwa anasema nitaondoa tatizo la maji katika eneo langu au katika Zanzibar nzima, basi anaondoa. Au akisema kwamba nitawaajiri vijana au nitawapa sapota vijana ili waweze kujiajiri mwenyewe, pia anakuwa anafanya. Sio wale ambao watakuwa wanafurahisha watu tu kwenye majukwaa kwa kuwapa ahadi ambazo zitakuwa hazitekelezeki au kwa kuambia tu maneno halafu wasitekeleze ahadi.
Sasa nikupe fursa msikilizaji ya kusikiliza ujumbe wako uliotutumia katika mitandao ya kijamii.
Na moja kwa moja basi nianze na ujumbe wake Saba Liganga wa Natumbo, Ruvuma, Tanzania. Ameandika hivi: kiongozi bora anatakiwa awe na sifa nyingi, lakini hizi ni kwa uchache tu. Amesema moja, awe mwamuzi katika utendaji wake kwa watu wake. Pili, awe na maono, kwa maana mtazamo wa baadaye ili kuonyesha wale anaoongoza ni wapi anawapeleka. Tatu, awe mwadilifu kwa watu wake, yani asifanye urasimu. Nne, awe jasiri katika kufanya maamuzi kwa maslahi ya watu wake na taifa kwa ujumla. Na tano, awe na subira, kwani katika uongozi wake kutakuwa na changamoto nyingi kutoka kwa watu wake. Thabit Kabata wa Tabora TZ, kiongozi bora ni yule anayeheshimu haki za binadamu, kuheshimu katiba na kuwafanya kuwa sawa bila kujali kabila, dini, mzima au mlemavu. Huyo ndiyo kiongozi bora kwake. Kwa upande mwingine, ujumbe wa Elimbokozi Batamba kutoka Mwanza TZ ameandika hivi: awe mwenye kupenda watu wake, awe mwenye kuongoza nchi kwa kufuata utawala wa kisheria na mwenye kujua maana ya demokrasia ni nini.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unapotaja utawala bora nchini Tanzania, ni rahisi sana kumtaja muasisi wa taifa hili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika moja ya hotuba zake siku za nyuma, kuna mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyazungumza kuhusu sifa za kiongozi. Hebu sikia hii hapa kwa ufupi, moja ya sehemu ya hotuba ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi za uhai wake, alafu tutarejea kwako.
Kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi za uhai wake. Msikilizaji, tumepanua mjadala wetu kufahamu zaidi kiongozi bora ina maana gani hasa. Nimefanya mahojiano na mchambuzi wa masuala ya siasa na utawala bora Bwana Deus Kibamba, na kwanza nimeanza kwa kumuuliza ipi ni maana halisi ya kiongozi bora.
Uongozi bora ikimaanisha kwamba utawala bora unataka kufuatwa kwa misingi ya kuongoza watu. Uongozi wa watu kwa msingi wa utawala bora ni uongozi wa kutangulia na wao wakufuate. Kiongozi anatangulia, wao wananchi wanamfuata. Wanamfuata sio kwa pesa, wanamfuata kwa mifano, kwa kipaji chake.
Tunapoelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania, ni sifa gani haswa ambazo mpiga kura anapaswa kuzingatia kwa kiongozi anayekwenda kumchagua?
Sasa tukiunganisha na dhana ya utawala bora, utawala bora unataka wakati wa uchaguzi na wakati baada ya uchaguzi, uongozi, utawala ufuate mifumo, ufuate, uwe ni utawala wa sheria. Sasa ukiona mtu anasema kwamba tutapigia debe chama chetu hata kama kingeweka jiwe, basi hapo pana shida, kwa sababu utawala bora unataka uwe ni utawala wa watu. Kwa kusema hivyo, Ukienda kwenye vijiji huko, mimi nimetembelea vijiji vya Sanga Mwalugesha, kauli unazozisikia ni kwamba wapiga kura wanahamasishwa wapigie mafiga matatu ili ugali upikwe ukaiva. Sasa hiyo ndiyo dhana ile ile ya kwamba katika yale mafiga matatu, hata kama maana yale mafiga matatu ni watu, ni diwani, mgombea wa ubunge na mgombea urais. Chama cha siasa kinaweza kikawa kinapendwa sana katika eneo fulani, lakini kikaweka mgombea wa udiwani mzuri, watu wakamchagua, kikaweka mgombea urais mzuri, watu wakamchagua, lakini kikaweka mgombea wa ubunge mbaya ambaye hana sifa, mlevi mzoefu, mvuta madawa ya kulevya, mtu ambaye watu wanamjua kwa hakika si raia mwema. Chujeni sera za vyama.
Sifa hasa ambazo mwananchi atakapofika katika mkutano wa kampeni anapaswa kuzizingatia ni zipi hasa kwa ufupi sana?
Kwa ufupi sana, wapiga kura wana matarajio juu ya mgombea. Sifa mbili kwa ufupi ambazo zinapaswa kuchunguzwa kwa mgombea. Moja ni mafunzo yake. Je, ana uwezo wa kwenda kusoma, kusikiliza hotuba za mawaziri bungeni na mikataba ya kimataifa inayoletwa bungeni, pamoja na makabrasha mbalimbali ya zabuni yanayoletwa kwenye mabaraza ya halmashauri ya madiwani? Hilo la kwanza. Cha pili ni uzoefu wake. Uzoefu wako, watu waliwahi kunikosoa kwamba Bwana Kibambo, ukisema uzoefu sasa unataka wale waliowahi kushinda ndio waendelee kushinda. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba kila binadamu amepitia uzoefu wa aina fulani. Akina mama ni viongozi tangu nyumbani, lakini pia wako Watanzania mbalimbali ambao wameshaongoza. Umeshakuwa mwandishi wa habari, umeshaongoza wahariri, umekuwa mhariri, umeongoza wahariri wenzako. Hizo ndio sifa ambazo zinatakiwa. Uzoefu wako mpaka leo, umekwepa kodi, umewahi kuwekwa jela kwa sababu ya makosa ya ubakaji. Hizo sifa hizo si mbaya hata zikiulizwa katika mkutano wa kampeni, ili kupesa zaidi mgombea anayegombea.
Aha, katika kipindi chetu tumesikia simulizi ya moja wa mwanamke ambaye yeye ameshiriki chaguzi mbalimbali karibia tatu za nyuma, lakini mara zote amechagua kiongozi kutokana na ushauri wa mume wake. Hilo wewe unalitazamaje?
Kura ya kidemokrasia inafata msingi unaoitwa kura ya siri. Kwa hivyo hutakiwi kumwambia mwanao, hata bebi wako, hata mpenzi wako, hutakiwi hata kumnong'oneza umempigia nani. Wewe kapige kura kwa maamuzi na utashi wako, rudi nyumbani. Kwa hivyo hawa ambao wamekuwa wakitokea kwamba wanapiga kura kutokana na kushauriwa au wakati mwingine kulazimishwa na mtu fulani, labda mwenzi wake na kadhalika, hawa kwa kweli imekuwa ni shida ya mfumo wetu wa uchaguzi kukosa elimu ya uraia ambayo imeshiba.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Watu wenye ulemavu wanayo haki sawa ya kuchagua viongozi bora watakaoweza kuwaongoza, lakini kutokana na sababu mbalimbali zinawafanya washindwe kufanya kwa ufanisi zoezi hilo. Na mapema nilimtafuta Isaac Idama kutoka shirika la kimataifa linaloshughulika na watu wenye ulemavu ARD International, na hapa anaanza kwa kutuambia nini anaona watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali nchini Tanzania wanakabiliana nacho katika harakati za kumpata kiongozi bora kwa upande wao.
Katika jamii yetu ya Kitanzania na maeneo mengine wanakabiliwa na changamoto ya kupata taarifa. Kwa mfano, tuna makundi ambayo yanahitaji ukalimani wa lugha ya alama kama viziwi. Sasa kwenye mikutano kama hii ya siasa wanahitaji ukalimani ili waweze kupata ile message ya moja kwa moja, lakini mikutano mingi inaendeshwa kwa sasa hivi hiyo huduma haitolewi. Lakini pia kuna watu wenye ulemavu wa viungo, tumia wheelchair, tumia miguu bandia, wanashindwa kuhudhuria mikutano kwa sababu ya umbali na changamoto ya kutembea. Kwa hiyo wanashindwa pia kupata message, diwani ameahidi nini kwenye eneo lake, au mbunge ameahidi nini, hata pia rais ameahidi nini. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa changamoto walizonazo hizi inakuwa ni ngumu kwa wao kupata message ya moja kwa moja. Lakini pia kuna walemavu ambao ni wasioona au wenye uoni hafifu. Kuna baadhi ya ilani ziko kwa njia ya maandishi, lakini kwa changamoto yao ya uoni inaweza ikapelekea kwamba wakashindwa kupata taarifa sahihi, na mwisho wa siku wakashindwa kujua ni kiongozi yupi anawafaa au ni kiongozi yupi ananadi masuala ya watu wenye ulemavu na wananchi kwa ujumla.
Sasa unafikiri nini kifanyike sasa?
Hapa kuna mambo mbalimbali. Kwa mfano, kutokana na changamoto hizo ambazo nimejaribu kuzieleza hapo, njia za utoaji wa taarifa inabidi ziwe ni njia ambazo zinaweza kufikisha ujumbe kwa makundi tofauti tofauti. Mfano, ningeshauri wakati wa kampeni, mikutano ya hadhara inayofanyika, ni vyema huduma ya ukalimani ikawepo, ili wakati mgombea anaeleza sera zake pale, basi na mtu ambaye ni kiziwi aweze kufuatilia moja kwa moja. Lakini pia hata vyombo vya habari, kipindi ambapo mikutano ya hadhara inatolewa live au mubashara, basi ni vyema wale wakalimani wakaendelea kutoa hizo huduma, wasisubiri tu wakati wa taarifa habari. Hata watu wenye ulemavu wa viungo pia, jamii inaweza ikaona namna gani inaweza ikawasupport ili waweze kufika kwenye mikutano, waweze kusikia. Na pia kwa watu wasioona, ni vyema yale maandishi ambayo yanaelezea sera na ilani mbalimbali za vyama, basi angalau kuwa na kopi chache ambazo zitakuwa na nukta nundu braille, ili at least basi na watu wenye uoni, tatizo la uoni au wenye ulemavu wa macho waweze kufuatilia na waweze kusoma wao wenyewe.
Pamoja na hoja tulizozisikia katika makala hii juma hili, ipo mifano chanya ya watu waliochagua viongozi kwa kuangalia sifa za kiongozi huyo na hatimaye wanafurahia matunda ya kiongozi wao. Huko mkoani Kagera tunakutana na mfano huo kama anavyosimulia mwandishi wetu Tumaini Anatori.
Ilikuwa ni mwaka 2015 asasi za kiraia zilipowaleta pamoja wananchi na kuwapatia elimu ya uraia, ikiwa ni pamoja na namna gani wanaweza kuwachagua viongozi wenye sifa stahiki katika uchaguzi wa awamu hiyo. Bi Akwilina Kazuri, mmoja wa wapiga kura katika moja ya majimbo ya uchaguzi mkoani Kagera, ni kati ya wanaojivunia elimu hiyo ya uraia wakati huo, kwani baada ya kuhamasishwa kuwasikiliza kwa makini wagombea kupitia mikutano yao ya kampeni wakati huo, utekelezaji wa ahadi za kiongozi aliyempigia kura ni faraja kwake.
Kila mgombea aliyekuwa anakuja kujinadi nilikuwa nahudhuria, lakini nilimchagua mtu mmoja na ninamshukuru Mungu, kura yangu haikuharibika bure. Mpaka sasa hivi naona matunda ya huyo mbunge wangu niliyemchagua. Tunacho kituo cha afya, alafu sasa hivi ametujengea pia hospitali ya wilaya. Kwa sasa hivi ndio maana najivunia mbunge huyu ambaye mimi nilimchagua, kura yangu haikupita bure, kwa sababu kazi aliyoifanya, bodaboda walikuwa wanapata shida sana na kimbizwa na walikuwa hawana amani. Sasa hivi bodaboda wanafanya kazi vizuri, na sisi familia zetu zinapata huduma, kwa maana ya kwamba ile pesa waliokuwa wanakimbizwa wananyang'anya, sasa hivi inakuja kwenye familia zetu, tunapata matumizi.
Si Akwilina tu aliyekuwa makini katika kupiga kura yake kwa ngazi ya ubunge, bali pia mwingine anayepaza sauti yake hapa, japokuwa anadai kwa upande wa ngazi ya udiwani kura yake haijazaa matunda kama alivyokusudia.
Inaitwa Ferdinand Kiwa. Ngazi ya kata hawajakizi kiu yangu. Kwa ngazi ya kata ilikuwa kuona mabadiliko makubwa. Jinsi walivyoahidi sivyo ilivyo. Kama alivyoahidi akukizi, tunamweka kando. Sasa yule ambao wamebobea katika vyama nao nawapa pole. Unachagua mtu kama mtu. Hii na shauri mtu sera yake ndio itamwezesha kumpa ridhaa ya wananchi. Tusigangane na vyama.
Bi Akwilina Kazuri kwa mara nyingine anatoa wito kwa wapiga kura awamu ya uchaguzi mwaka huu.
Ninaomba wananchi wote mhudhurie mikutano, sio mnaambiwa pembeni pembeni. Sikiliza sera za kila mgombea, chambua sasa ni sera ipi ambayo unaona inafaa na uone ni nani anafaa ili aweze atakayeweza kufanyia kazi.
Bila shaka awamu hii umeshasikiliza nani utamchagua.
Ndiyo, yani nina amani rohoni na nitampa kura yangu.
Moja ya mashirika yaliyotoa elimu ya uraia mwaka 2015 hapa mkoani Kagera ni pamoja na shirika la Karadea la wilayani Karagwe. Wao waliwezeshaji wananchi kuhakikisha wanakuwa na uwezo wa kuchambua vizuri sera za wagombea na hatimaye kuchagua viongozi kwa usahihi. Bi Melania Bitakwate ni katibu wa shirika hili.
Tunaposikia taarifa za namna hiyo tunafarijika. Shirika hili lilishiriki kutoa elimu ya uraia kwa njia ya kuandaa mikutano na midahalo kwa ajili ya wananchi, na pia tulishikiana na vyombo vya habari kwa maana ya redio za kijamii, redio Karagwe na redio Fadeco. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari tuliweza kuwafikia watu wengi ambao hawakuweza kuhudhuria hiyo mikutano. Nashauri kwamba kila mmoja atumie akili yake na utashi. Tujitokeze tuwasikilize hao wagombea na tuchambue sisi wenyewe baadaye ya kufuata kwamba labda rafiki yangu anataka hivi, mume wangu anataka hivi. Mtu awe huru kusikiliza, kuchambua na kuamua mwenyewe ni nani ampe kura yake, kwa sababu naamini kila mtu anao uwezo wa kuchambua na kujua ni yupi anayefaa na ni yupi asiyefaa, kwa sababu likifanyika kosa sasa hivi ina maana litatugharimu, kwa sababu uchaguzi mwingine ni baada ya miaka 5 kuanzia sasa hivi.
Tumaini Anatori, BBC, Haba na Haba, Kagera.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Taarifa yake Tumaini Anatori kutoka Kagera inatupa fursa ya kuitafuta serikali kutaka kujibu hoja mbalimbali zilizoibuka katika makala ya Haba na Haba juma hili. Na mapema nilizungumza kwa njia ya simu na waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora nchini Tanzania, Captain George Mkuchika. Kwanza nimeanza kwa kumuuliza serikali inafanya nini kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya kutosha juu ya utawala bora ili kuweza kufanya maamuzi sahihi katika kuchagua kiongozi mwenye sifa na anayeweza kuzingatia misingi ya utawala bora.
Sisi katika Wizara ya Utumishi na Utawala Bora tuna mafunzo hapa, iko namna mbili. Moja, kuna mafunzo tunafanya kwa watumishi wa serikali kwa sababu wao ni watekelezaji wa sheria za serikali za nchi kwa upande wa serikali. Tumefanya mafunzo kwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watumishi mbalimbali wamekuwa wakipewa mafunzo.
Sasa waziri, serikali imetoa elimu ya kutosha kwa raia wake ili kuweza kujua kiongozi bora na sifa zake ni zipi ili waweze kufanya maamuzi sahihi katika sanduku la kura.
Ndani ya serikali tuna mgawanyo wa madaraka. Watu waliokabidhiwa madaraka na ya kuteua watu wanaoweza kutoa mafunzo yanayohusiana na taratibu za uchaguzi, kuhamasisha watu wajitokeze, wajiandikishe, wapige kura siku ya kura. Mamlaka yale yako chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na nataka nikuhakikishie ndugu yangu kwamba mtangazaji, kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya hivyo. Ndio maana hata vipindi vingi mnavyoviona kwenye vyombo vya habari, kwenye TV, kwenye magazeti ni taasisi nyingi binafsi ambazo zimeteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa elimu kwa umma kuhusu uchaguzi. Wamefanya vile kwa madaraka waliopewa na katiba.
Na mmefikia wananchi kwa kiasi gani hadi hivi sasa?
Mimi nataka niamini, mimi nataka nikuamini mtangazaji kwamba mimi nimeshuhudia chaguzi nyingi sana, ukianzia 61 ile tunapopata uhuru, mimi nilikuwa na miaka 12. Nilijua kinachoendelea kwa sababu nilikuwa darasa la 6. Sasa ukiondoa hilo, baada ya pale nimeshuhudia chaguzi nyingine zote zilizofuata mpaka tunaingia kwenye vyama vingi. Mimi bado nina akili timamu. Nataka nikuhakikishie kwamba nikueleze kwamba kwa uzoefu wangu wa chaguzi, nikilinganisha na chaguzi mbalimbali za huko nyuma, uchaguzi wa mwaka huu kwa Watanzania wengi sana, wengi wameelimika na wengi wameelewa, na nataka nikuhakikishie kwamba mimi ni mmoja ya watu wanaoamini kwamba Watanzania safari hii watajitokeza vizuri kwenda kupiga kura.
Haba na haba, taifa linazungumza
Ni mahojiano yangu kwa njia ya simu na waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora nchini Tanzania, Captain George Mkuchika. Lakini kutokana na kuwa Captain George Mkuchika ni mgombea ubunge katika jimbo la Newala, Haba na Haba inatoa fursa sawa kwa wagombea wengine katika jimbo hilo kufahamu yapi ni mawazo yao juu ya hoja yetu leo hii. Tafadhali msikilizaji, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kujua mawazo yao. Na mahojiano hayo yanatufikisha tamati ya makala ya Haba na Haba juma hili. Tunakusihi msikilizaji, tupe mrejesho wa makala hii, imeleta manufaa gani kwako, jamii yako, viongozi wa eneo lako au wadau mbalimbali katika eneo hili la utawala bora. Tutafurahi kusikia kutoka kwako msikilizaji kupitia simu namba 0684 111 222. Tuma ujumbe wako hapo na sisi tutapokea. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya nchini Uingereza. Mimi ni Faraja Samo. Kwa heri kwa sasa hadi juma lijalo.
na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.